Kama mlivyotambulishwa hapo awali, mimi ni naibu kamishna wa polisi Ramadhani Ng'anzi ambaye ndiye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kwa siku ya jana tarehe 19 na siku ya leo tarehe 20 tumeendelea na mafunzo yetu ya kuwajengea uwezo wakuu wa usalama barabarani pamoja na wakaguzi wa magari kutoka hapa Chuo cha Ufundi cha Arusha. Lengo letu hasa ni kutoa kada hiyo ya wakuu wa usalama barabarani na wakaguzi wa magari kuwajengea maarifa makubwa zaidi katika fani zao hizo. Leo tumeingia katika awamu ya pili ya mafunzo hayo ambapo tumeweza kutembelea karakana mbalimbali na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika karakana hizo. Tumejionea wenyewe kwa macho namna gani chuo hiki ambavyo kimepiga hatua katika ufundishaji wa kisasa kwa kutumia vifaa na mitambo ya kisasa. Tuna imani wakaguzi wetu au washiriki wa mafunzo haya baada ya kupita karakana hizo na baada ya kufundishwa namna gani ya kukagua magari, watakuja sasa na maarifa mapya ya kuweza kubuni, kutatua na vile vile kubaini ubovu wa magari. Tumejionea teknolojia ya kisasa kabisa katika utengenezaji wa magari. Magari siku hizi yanakuja katika mifumo ya umeme, lakini vile vile tumeamua hata mfumo wa gesi. Na wenzetu chuo hiki wameshajiandaa kwa teknolojia hiyo ambayo ipo sasa na inayokuja. Kwa hiyo sasa hivi askari wetu tuna imani kwamba wakikagua magari watakuwa na maarifa mapana zaidi. Lakini lengo letu ni kupata ile falsafa nzima ya magari salama. Kama unavyojua eneo la barabarani, licha tu ya magari salama, lakini tunatakiwa tuwe na barabara salama na madereva ambao wana ujuzi mkubwa. Na yote haya yanafundishwa hapa. Kwa hiyo dereva anapata elimu, lakini dereva anafundishwa vile vile ufundi kidogo, asiwe tu dereva wa kusukuma wa kupeleka gari, lakini anapotokea tatizo ajue hilo tatizo limetoka wapi. Na kwetu sisi jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani tumefaidika vya kutosha mpaka siku ya leo, kwamba tumenolewa bongo zetu. Sasa hivi badala ya kugaragara kule chini ya gari na kupiga ramli, tumeonyeshwa namna nzuri ya kukagua magari kwa kutumia mitambo, na sisi tuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo kuanzia msimu huu wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka huu wa 2024 tutaanza sasa rasmi kukagua magari yetu kwa kutumia mitambo. Na nichukue fursa hii kuwatangazia wamiliki wote wa magari na vyombo vya moto kwamba kuanzia mwezi wa Machi tutaanza ukaguzi rasmi wa kukagua magari hayo kwa kutumia mitambo ya kisasa, na baadaye taarifa hizo zitaingizwa katika mfumo data. Hapa tulipo tuko katika semina ya kutekeleza hayo yote. Kwa hiyo niwashukuru sana mkuu wa chuo kuweza kuhost kutukaribisha hapa na kutupa mafunzo yake yeye mwenyewe binafsi pamoja na wakufunzi wa chuo hiki. Na mimi kwa niaba ya kikosi cha usalama barabarani namshukuru mkuu wa jeshi Afande Camillus Wambura IGP kutupa ruhusa wakuu wa usalama barabarani kuja kuhudhuria mafunzo haya. Lengo la mkuu wa jeshi ni kuona kwamba kero ya ajali barabarani inaisha na kama sio kupungua, ipungue au ishe kabisa. Na sisi tunataka kubeba huo msalaba, na wenzetu wa kikosi cha wenzetu wa chuo cha ufundi Arusha wanatusaidia kubeba huo msalaba. Tunajua ule msalaba kwenye vitabu vitakatifu ulibebwa na mtu mmoja, lakini huu wa mapambano dhidi ya ajali tunaubeba sisi kikosi cha usalama barabarani pamoja na chuo cha ufundi Arusha. Tunawashukuru sana.